Kombe la Shirikisho la Azam Sports, yani Azam Sports Federation Cup, katika msimu wake wa tano sasa, na ni katika mchezo huu kati ya KMC dhidi ya Tanzania Prisons, uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, katika mchezo wa mzunguko wa tatu sasa huu, ikiwa inahusisha timu za ligi kuu soka Tanzania bara baada ya awamu mbili ama raundi mbili kuweza kupita, na leo hii tupo katika uwanja huu wa Uhuru Dar es Salaam. Hans Mabena atakuwa akisimamia sheria 17 za mchezo wa soka sambamba na Agnes Pantaleo ambaye atakuwa akimsaidia kama assistant one, pamoja na Rajab Tozo kutoka Pwani, yeye atakuwa ni line 2, wakati fourth official ni Mbaraka Rashid kutoka Dar es Salaam. Hicho ni kikosi ama timu ambayo itasimamia sheria 17 za mchezo huu wa soka. Kikosi cha KMC chini ya kocha Etienne Ndairagije kimeanza hivyo, Juma K Juma akirejea majukumuni katika kikosi cha KMC baada ya kutoka katika mashindano yale ya soka la ufukweni, lakini Aaron Lolambo pamoja na Salum Chuku, Ali Ali na Sadala Lipangile wanaunda safu ya ulinzi, wakati Rayman Mgongila pamoja na Ismail Gambo wao wanaunda safu ya kiungo. Elias Maguri pamoja na Mohamed Rashid, mchezaji ambaye amesajiliwa kutoka Simba Sports Club kwa mkopo, atakuwa yeye na Elias Maguri wakiongoza safu ya ushambuliaji. Wakati kwa upande wa Tanzania Prisons, Prosper Kaisi akiwa katika milingoti mitatu na ulinzi ukiundwa na Bedatus Muhambi, Nurdin Chona pamoja na Michael Ismail, bila kumsahau Leons Mutalemwa na Jumanne Elfadhili pamoja na Fred Chudu, wao wapo katika nafasi ya kiungo. Ramadhan Ibata na Kevin Friday watakuwa wakiunda safu ya ushambuliaji ya kikosi cha Tanzania Prisons ambacho kipo chini ya kocha Mohamed Abdallah Bares hapa katika uwanja huu wa Uhuru Dar es Salaam. Mchezo wa ligi waliocheza timu hizi mbili katika uwanja huu wa Uhuru uliisha kwa KMC kuweza kupata ushindi. Leo ni nini kitajiri katika mchezo huu wa kombe la shirikisho la Azam Sports? Ni kitu cha kuweza kusubiri na kuona. KMC Kinondoni Municipal Council Football Club dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons, uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, Azam Sports Federation Cup. Salum Chuku, Ismail Gambo, Chuku anajaribu kugeuka lakini anafanyiwa ndivyo sivyo. Raymond Mgungila, na ni faulu kuelekezwa Tanzania Prisons. Ismail Gambo weka mpira mmoja mbele kule, unaachwa na kila mmoja toka nje pasi na kuguswa na mtu yeyote. Abdallah Masudi aliweka mpira mmoja kupenyeza mzuri, kupiga pasi moja, unacheza unatolewa nje na kuwa ni kona. Abdallah Masud alipenyeza mpira mmoja safi ambao ulipigwa cross, jicho safi kabisa, kapigwa cross na Aaron Lulambo. Salum Chuku na kona, weka kona moja ndani kule, weka tena, chezo na ukolewa, inakuwa ni kona nyingine kukoa shambulizi hili la KMC. Anasema imara sana Kaisi katika lango kwa upande wa Tanzania Prisons, ukikoa mashambulizi kadha wa kadha unaochezeka hapa ni mpira peke yake. Weka kona moja ndani kule, weka mpira mmoja mbele huku sasa, bado anajaribu kuingia Ramadhani Ibata, weka mpira moja ndani kule, Ismail Aziz anaukosa. Talemwa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa Azam Sports Federation Cup kati ya KMC na Tanzania Prisons zinamalizika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, ikiwa timu zote mbili zinatoshana nguvu. Hawakuwa KMC wala Tanzania Prisons waliweza kupata bao kwa dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza.
Hii ina maana sasa Sangija, Hamid Rashid pamoja na Elias Maguri wakifanya mambo kuwa mambo katika safu ya ushambuliaji ya KMC. Mimi ni Ramadhan Goda Alwatan, tuwe wote kwa dakika hizi 45 za kipindi cha pili. Choko jaribu kuacha ili Prosper Kaisi aweze kukamata na anafanya hivyo, akimbizane nao Mohamed Rashid ameweza kuwahi yeye na Jumanne Alfadhil, gonga kisigino huku sasa kwa Salum Chuku, jaza Majalo ndani huku, lakini yamekuwa hajakaa sawa sawa Majalo yale. Melekea kisigino safi Salum Chuku na Mohamed Rashid. Ni foul amechezewa ndivyo sivyo Salum Chuku. Kakrosi moja ndani huko Ali Ali. Michael Ismail akwenda na akajikuta anavutwa Michael Ismail. Weka mpira moja ndani kule. Chudu. Kaa vizuri Juma Kaseja. Mpira ambao Chuku anaruhusiwa kuweza kupiga Sarehan Kibingu, weka kona moja ndani kule. Nafasi ya wazi Mohamed Rashid anapoteza kwa KMC. Iliyekuwa ndani na Mohamed Rashid kidogo awaadhibu ndugu zake wa zamani. Ni foul amechezewa ndivyo sivyo James Msuva. Tawekwa na kupigwa kuelekezwa katika lango la Tanzania Prisons. Alipandishiwa daluga na Jumanne El Fadhil, alijikuta anaingia uvunguni. Jaman Mgungila. Chuku Batiza. Aaron Lulambo jaribu kuweka mpira mmoja mbele kule, Mahewa ameukosa mazima ule mpira. Ismail Gambo kajiandaa, alafu bonge moja la hewa, kipyenga katika mdomo wa Hans Mabena, jicho katika saa yake. Kama alikuwa akisubiri tu kwamba Prosper Kaisi aupige ndipo aweze kumaliza mtanange huu kwa dakika 90 zilizozaa matokeo ya sare tasa baina ya KMC na Tanzania Prisons, kitu ambacho sasa kinatupeleka moja kwa moja katika mikwaju ya penalty. Mlinda mlango Prosper Kaisi akishukuru kwa kile ambacho amefanikiwa mpaka sasa, ikiwa hajaruhusu bao na kufanya timu yake kwenda kuamua hatima yao katika mikwaju ya penalty. Kwa upande mwingine, Juma Kaseja miongoni mwa walinda milango walikuwa wazuri sana katika mikwaju ya penalty, ikikumbukwa kwamba aliwahi kufanya vizuri sana katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Zamalek kule Misri, wakati huo akitumikia Simba Sports Club. Kwa dakika hizi 90, KMC 0 Tanzania Prisons 0, shughuli ikisalia katika mikwaju ya penalty kuamua ni nani ambaye anakwenda katika hatua ama mzunguko wa 4 na nani ambaye anabaki.
Juma Kaseja. Hans Mabena anawaambia jambo kwanza kabla ya kwenda katika lango lile ili wasije wakaenda tofauti. Golini bila shaka anakwenda kuanza mlinda mlango wa Tanzania Prisons Elias Maguri, ndio ambaye anaanza kwenda kupiga mkwaju wa penalty, yeye na mlinda mlango Maguri anazamisha wavuni penalty ya kwanza kwa upande wa KMC. Alikwenda kuiweka mahala ambapo mlinda mlango Prosper Kaisi. Juma Kaseja ni zamu yake sasa kukaa langoni. Jumanne El Fadhil. Haya, El Fadhil wanaweka wavuni penalty ya kwanza na wao Tanzania Prisons kupitia nahodha aliyerithi kitambaa cha unahodha Jumanne El Fadhil, na alifunga bao pia katika mchezo ambao walipoteza, na ilikuwa ni bao pekee walilopata Tanzania Prisons. Na sinye mwingine ni Aaron Lulambo, mlinzi wa kulia. Lulambo cheza mlinda mlango Kaisi. Penalty ya pili inapanguliwa na mlinda mlango Prosper Kaisi, aliotea upande ambao Lulambo alipiga, na kwa mikono yake iliyo imara Kaisi anacheza mkwaju wa penalty. Penalty ya pili kwa Tanzania Prisons, langoni akiwa Juma Kaseja amekwisha fungwa penalty moja, atafungwa na hii. Cleophas Mkandala, sehemu ambayo njiwa huwa anataga. Vijana wa KMC, Abdul Hilary. Hilary amempoteza kabisa maboya mlinda mlango Prosper Kaisi. KMC wakiwa wamepiga penalti tatu mpaka sasa, Tanzania Prisons wakiwa wamepiga mbili. Leon Mutalemwa. Haya, Mutalemwa amepangua Juma Kaseja. Si jambo la kushangaza kuona katika mikwaju mitano ya penalty Juma Kaseja anaondoka na mmoja ama zaidi. Sasa mambo ni katika mzani. Kwa upande anaojivutia bila shaka mguu atakaotumia ni wa kushoto, utamtenda Prosper Kaisi ni la kuona. Msuva mchagua sana huangukia koroma. James Msuva anakosa penalty kwa upande wa KMC. Lulambo alifanikiwa, lakini mpira ule haukuweza kujaa kambani na akajikuta anautoa nje kwa guu lake la kushoto. James Msuva. Friday kupitia Kevin Friday kule mahala labda ule uwe na mbawa. Rehan Kibingu. Kibingu! Penalty safi kabisa. Sasa inayokuja kupigwa ni penalty ya uamuzi.
Haya, penalty ya tano kwa Tanzania Prisons, golini Juma Kaseja akiwa anakwenda kupiga Jeremia Juma. Juma pango wa Juma Kaseja. Juma K Juma akipangua penalty mbili katika changamoto hii ya mikwaju ya penalty. Jeremia Juma alipiga upande ambao Juma Kaseja alikwenda na akafanikiwa kwanza kupangua penalty ile na kufanya KMC waendelee. Ismail Gambo ni zamu yake sasa kwenda kupiga penalty kwa upande wa KMC, ikiwa hizi sasa ni zile moja moja. Gambo safi anaweka kambani penalty yake Ismail Gambo, na akampoteza kabisa maboya mlinda mlango Prosper Kaisi. Alikwenda Magomeni ikapigwa Sinza. Wakati huo penalty inakwenda kupigwa na Innocent Limbelile. Limbelile amepaza! KMC wanasonga mbele katika raundi ya 4 ya Azam Sports Federation Cup baada ya Innocent Limbelile kupiga penalty ya mwendo kasi, alafu taratibu kabisa kama anaenda uwanja mkubwa wa taifa vile, mdogo mdogo yule kaenda chini. Penalty ya mwendo kasi, alimpoteza mlinda mlango, lakini alikoipiga sasa, bila shaka sasa kama itakuwa inaendelea kwenda ile penalty itakuwa iko chuo cha Duse kule. Na sasa wakisonga mbele katika Azam Sports Federation Cup. Mimi ni Ramadhan Goda Alwatan kutoka uwanja Uhuru Dar es Salaam. Mikwaju ya penalty 4-3, KMC 4, Tanzania Prisons 3. Bye bye.
Mchezo uliomalizika dakika chache zilizopita, tumeweza kushuhudia wenyeji KMC wakifanikiwa kusonga mbele kwenye mashindano haya ya kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya kuifunga timu ya Tanzania Prisons kwa penati 4-3 baada ya kutoa sare ndani ya dakika 90 ya bila kufungana. Naweza kusema ilikuwa ni suluhu na mchezo ulikuwa ni mzuri kwa timu zote kuweza kutoshana nguvu katika dakika 90, lakini penati zimeiamua KMC kusonga mbele dhidi ya Prison. Hapa niko na manahodha wa timu zote mbili, watueleze tu kwa uchache kile walichokiona kwenye mchezo huu wa leo. Tueleze, mmepoteza mchezo huu wa leo dhidi ya KMC ikiwa ni mara ya pili mfululizo mnapoteza katika wiki hii.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Tumekuja kwa lengo la kupambana ili tuvuke hatua hii. Lakini unapofika kwenye hatua ya penati lazima mshindi apatikane. Na mikwaju ya penati imeamua KMC wapite. Tunawapongeza. Tunampongeza Kaseja, ni golikipa mzoefu sana. Ameweza kuichukua game tulikuwa tunaongoza sisi, lakini ndio matokeo ya mpira, lazima tukubali. Tunawapongeza kwa hilo.
Shukran. Upande wa pili naye Juma Kaseja, nahodha wa KMC katika mchezo huu wa leo. Kaseja, hongera. Nini hasa siri ya ushindi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matokeo na kuvuka kwenda raundi nyingine. Lakini nadhani mwalimu aliandaa timu vizuri. Mwalimu aliandaa timu vizuri ukitegemea wiki iliyoisha Prison walipoteza kwa 5-1 dhidi ya KMC. Kwa hiyo mwalimu alituambia mchezo utakuwa mgumu na tumekuja kukutana navyo alivyotuambia kambini ndio tulichokuja kukutana nacho uwanjani. Mechi ilikuwa ngumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuwini.
Baada ya mchezo huu wa leo mmefanikiwa kusonga mbele na mashindano haya hutoa bingwa wake hupata nafasi ya kushiriki katika michuano ya kimataifa. Kama wachezaji na wewe ukiwa ni mkongwe na nahodha katika timu, unawashauri nini hasa wenzio kuelekea katika michezo hii ya kombe la shirikisho?
Siku zote mimi nimekuwa mshindani na vizuri huwa nawaambia lazima tuweke ushindani. Tuna chance mbili. Bingwa wa ligi bado kuna nafasi. Tunaweza tukakosa kwenye ligi au tukapata kwenye ligi tukakosa huko, lakini tunaweza tukakosa kwenye ligi tukapata huko. Kwa hiyo tunachukulia mashindano hayo muhimu kwa sababu tunahitaji kuwakilisha nchi mwakani.
Shukran.
Nashukuru.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.